بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwatu al-fadala, tumshukuru Allah jalla wa ala, tumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jazakallah khairan Sheikh Ali, Allah mbariki. Maana nilitamani yeye aendelee, lakini jazakallah khairan, barakallahu lahu. Yale ambayo huwa twakumbushana ghaliban tukikutana talabati ilm ni mambo yale yale, na kwa sababu ya umuhimu ya yale mambo, wala shaka annana fi makan mubarak, sisi tuko katika sehemu takatifu na tuko katika baiti min buyutillah na twasoma dini ya Allah jalla wa ala katika sehemu hii. Nasiha yangu kwa ndugu ambao wamewacha majumba, wakawacha makazi mazuri, labda wakawacha malazi mazuri, wakawacha familia, faaqbalu ila alilm, wakaelekea kuja kusoma ilmu sharia. Hani'an lahum, wao wako katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Na tusikwamishwe na maneno ya hapa na pale kwamba nyi mwasoma alafu itakuwaje, utakuwa nani wewe, utapata shahada. Wallahi, ahamu shay ni ilmu. Shahada ni wasila, lakini kitu muhimu ni kupata ilmu. Kama minan nas ambao tulitamaliza na wao ama wengine walitangulia kumaliza, lakini sasa hii hawana ilmu, kwa kuna shahadati. Kwa hiyo mtu asije katika sehemu hii takatifu akiwa na dhamira ya kuwa ama akisikiza maneno ya kuwa unaenda kusoma pale alafu utakuwa nani. Soma ilmu hii, wakhlis amalaka lillahi subhanahu wa ta'ala. Allah anaweza kujalia kabuli katika ilmu unaosoma. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ikhlasul amal lillahi subhanahu wa ta'ala, kutakasia matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Soma ilmu kwa sababu ya Allah, si kwa sababu ya fulani wa ilani, si kwa sababu ya fulani akwambia uko na sifa fulani ama la. Soma ilmu kwa sababu ya Allah jalla wa ala, Allah kuridhie mwanzo. Kwa hiyo haitakuwa kitu kizuri na haitakuwa jambo la sawa ikiwa wewe umefunga safari ukatoka ulipotoka na ukaja hapa, alafu nia yako ikabadilika, ikawa unasoma kwa sababu ya jambo fulani, ya sababu fulani isiyokuwa ya kumridhisha Mola wako. Mridhishe Mola wako. Ndio maulama wasema kusoma ilmu ni raf'ul jahl an nafsik wa an ghairik, kuondoa ujinga we mwenyewe, kujua tu masala fulani ya dini yafanywaje. Leo kuna kesi fulani fulani zaelezwa na watu ambao hawajasoma ilmu, ya wadhuru wao, na kama mtu hajasoma ilmu inamwathiri mpaka kaburini, mpaka afe. Hana amani, kwa sababu kila anachokifanya anahitajia mtafute mtu amuulize. Mtu anaona familia yake na mke wake, ghaliban mambo ya mke na mume ni siri baina ya mke na mume, lakini mtu analazimika ende akatoe ile siri ya mke wake kwa shekhe. Shekhe bana, mke wangu anapatwa na kadha na kadha na kadha. Shekhe bana, mke wangu ana alama fulani fulani fulani. Lazima sasa hatakujua, lazima ende kwa shekhe amuulize, waonaje wewe? Tayari wewe ushajifedhehi mbele ya shekhe. Lakini ikiwa unajua hichi ni kitu fulani na mke wangu akitoka kitu fulani itakuwa ni kadha na kadha, na maulama wazungumza kitu fulani kuhusiana na masala haya na haya na haya, hujajistiri, ushastirika. Kwa hiyo kuondoa ule ujinga kwenye nafsi zetu. Kwa jambo la kwanza ambalo mimi nawahusia ndugu zanguni, kusoma ilmu kwa sababu ya Allah jalla waala, si kusoma ilmu kwa sababu ya jambo fulani wala ghardhi yoyote. Tupilia ghardhi, chukua Yale malengo mengine yote yaweke kando. Soma kwa sababu ya Allah jalla wa ala, na Allah biidhnillahi jalla wa ala atakufanya utakuwa mtu mwenye thamani katika huu ulimwengu. Na dini inampatia mtu izza. Katika sababu ya kupata izza katika maisha ni dini. Kwa hiyo jambo la kwanza ni al-ikhlas. Jambo la pili ni aljiddu fil ilm, kufanya jitihadi. Juhudi zimefanyika, jazakumullah khairan maikhwa, usiku na mchana, kila siku wasimama kutaka kuvumbua juhudi tofauti tofauti ambazo zitawasaidia wanafunzi katika kusoma. Wewe sasa kuwa na wewe naye unasaidika katika hilo. Kuna jambo ambalo hapa lafanyika, laala sisi wengine hatukuwahi kufanyiwa na hatukupata fursa hii. Kumbuka tulikuwa, sijajua ratiba sasa, lakini nadhani ni hivyo ama imezidi kwa hirsi ya ikhwa, jazakumullah khairan. Nakumbuka tulikuwa sisi tuna wanafunzi kwa kila wiki wanahifadhi hadithi 50. Hadithi 50 za Mtume SAW sallam kila wiki anahifadhi mwanafunzi. Kwa hiyo hadithi 50, Umdatul Ahkam na hadithi ngapi? 320 na ngapi? 28, 320 na kitu. 400, jazakallah khair. 420 na kitu. Hadithi 50 mwanafunzi itakuwa amehifadhi kwa muda gani? Muda mchache sana. Hii jitihada laala sisi hatukupata waliotuhimiza katika hii jitihada. Fashkurullah jalla wa ala ya kuwa wewe uko na jitihada, kuna watu ambao wanakusimamia ili mradi uliendee swala kama hili. Yani ukihifadhi Umdat al-Ahkam maana yake wewe umehifadhi hadithi al-Ahkam ambao ndio kitabu mulakhas mukhtasar. Wewe kwa hiyo hadithi al-Ahkam mtu akwambia jambo una dalili. Bana jambo fulani ni haram, unamtolea dalili. Taibi, hii ni neema, hii ni sharaf, ni baraka. Kwa hiyo fanya jitihadi katika kusoma ilmu. Usije ukasahau yale malengo kusoma ilmu, ukaja sasa ikawa wewe ushughuliki na ilmu, unashughulika na mambo mengine ambayo siyo ya msingi, si ya muhimu. La, si sawa sawa, si haki. Si haki. Kwa hiyo wote sisi tumetoka mbali, tumeacha majumba, tumeacha tuwapendao, tumeacha jamaa, tumeacha ndugu. Tukifika hapa tujitahidini. Kuna baadhi ya ndugu zetu watoka huko, lakini ukifika hapa unasahau yale malengo ya kusoma ilmu. Amesahau siku ya kwanza alikuwa akiomba nafasi kwa pupa, jamaa bana, nafasi, nafasi, nafasi. Ashapata nafasi, yuko ndani, asahau ile wakati sasa. Wamuona anacheza, shughuliki na masomo, wakati wa kusoma watu waenda alala. Mwisho inafikia mahala adharau hivi vikao sasa. Ona, sasa vikao wenyewe ni hivi tu ndio ilmu. Adharau hivi vikao. Wakati through hivi vikao watu wametoka wakiwa na ilmu. Through hivi vikao. Through hivi vikao watu wamekuwa ni maulama wakubwa kupitia hivi vikao, ambao utesi wetu mkubwa na ahlul bid'ah na mahizbi ni kuwa wao wanavidogesha vikao hivi, wanavidunisha vikao hivi na wanafadhilisha vikao vile vya madarasani kwenye viti. Vikao hivyo wao vithamini kwa sababu waraa dhalika kuna shahadati, lakini vikao hivi wao wavidogesha. Sasa kun anta aziz ala nafsik, ya kuwa hivi ni vikao mubarak. Jambo la tatu ambalo naweza kuwa nasihi ama kunasihiana kwa wakati huu ikhwa, ya kuwa tuko na barnamij katika markazi yetu hii, na hizi barnamij ambazo zimepangwa ni barnamij zina sio hakupanga mtu mmoja, ni vichwa vya baadhi ya mashekhe wetu wasiopungua 6 au 5. Wamekaa wakaumiza kichwa wakaweka barnamij muayyan. Kwa hiyo sir ala hadha albarnamij, nenda kwa hii barnamij, usitoke katika hii barnamij, kwa sababu once ukitoka katika hii barnamij na huna uwezo mzuri wa kuiendea barnamij nyingine, kwa hiyo barnamij iliyowekwa hutaweza kuifanya, Na barnamiji ile ambayo unaiendea utaweza kuifanya. Yani mathalan umewekewa watakikana uhifadhi hadithi 15 kila wiki. Hifadhi hadithi 15 kila wiki na simamia hapo. Usihifadhi 20. Usihifadhi 20. So barnamiji umewekewa hadithi 15 kila wiki, hifadhi hadithi 15. Kwa nini? Kwa sababu lau kama utahifadhi hadithi 20, laalla mashekhe wameona kuwa huwa hatakuwa mutqin, hataweza. Huku kuna Qur'ani ya msubiri, huku kuna tafsiri ya msubiri, huku kuna masomo mengine ya msubiri. Kwa hiyo ahifadhi hadithi 15 ndio itakuwa uwezo wake. Kwa hiyo washamkauntia kwamba kila siku atahifadhi hadithi 2. Kwa hiyo mwingine sasa anahifadhi hadithi 15 na anasema kwamba mimi wacha nihifadhi 30. Kwenye Qur'ani huku sasa anashindwa kwa sababu wakati wake wote ameutumia katika kuhifadhi hadithi. Kwa hiyo Qur'ani anashindwa. Akija kwenye Qur'an hawezi kuhifadhi vizuri. Taiba, akija kwenye masomo mengine anafeli. Unaonaje Sheikh, mwanafunzi upata rasi? Upata rasi. Haipendezi kwa talibi ilmu apate rasi. Yani kumaanisha mwanafunzi hajapata kitu through out hiyo mwaka mzima hakupata kitu. Kwa hiyo barnamiji iliyowekwa, nenda katika hiyo barnamiji, usitoke kombo na hiyo barnamiji. Na hilo ndo jambo kubwa ambalo baadhi yetu tumetoka timing. Mtu anawekewa barnamiji, markazi amwekea barnamiji, yeye atachukua barnamiji nyingine. Waona leo mara asoma nahwu kwa mtu fulani, kesho awacha. Asoma sarf kwa mtu fulani, kesho awacha. Mara asoma sira kwa mtu fulani, baada ya mwaka ukikount kwenye sira hajapata kitu, kwenye nahwu hakupata kitu, kwenye sarf hakupata kitu. Lakini nenda kwenye barnamiji iliyowekwa. Type masomo ya ziada mbali na ile barnamiji iliyowekwa si makosa, lakini shika shay'an fa shay'an. Ingilia milango ya ilmu, ama ingilia ilmu kwa kupitia milango yake iliyowekwa. Usiingilia ilmu kupitia sehemu ambayo si sehemu zake. Ikiwa umesoma, mimi bana katika barnamiji iliyowekwa nimeweza mwanzo kuhakikisha kutekeleza wajibu wote wa barnamiji iliyowekwa. Kwa hiyo kazi ya wiki nzima mimi nimeiandaa. Ikiwa ushaandaa kazi ya wiki nzima, kilichobakia wewe sasa unaona kwamba nina wakati faragha. Ile wakati faragha uliokuwa nayo, usema mimi nataka huu wakati wangu faragha nisome kitu fulani. Shika kitu shay'an fa shay'an. Sio mara unshika nahwu, mara unshika sira, mara unshika balagha. La, hutapata tahwil, hutaweza kudhibiti haya, yatakushinda. Sheikh Suleiman Ruhaili aeleza kisa, asema wakati wao walipokuwa wanasoma ilmu pale Madina, kulikuwa kuna maulama jibal. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi alikuwa pale pale Madina, Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti alikuwa Madina, Sheikh Abdul Aziz bin Baz alikuwa Madina, baadhi ya mashekhe wengine walikuwepo Madina. Wasiopungua mashekhe 8 wako Madina na darasa zao wote baada al-maghrib. Sasa wanafunzi watatizika, twende kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz ama twende kwa Sheikh Albani ama twende kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti. Darsa baada al-maghrib utakwenda usoma saa ngapi? Kwa hiyo maulama walichokuwa wakifanya walikuwa wanagawana. Wale mashekhe na Sheikh Suleiman aeleza sema tulikuwa tunagawana. Tunagawana vipi? Tuko kundi la wanafunzi 15 wanaenda kwa Sheikh Al-Albani, 15 wanakwenda kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, wengine wanakwenda kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Wanasoma, wanachukua ilmu, baada al-makisha baada al-isha wanakutana sasa. Wanaanza haya kundi la Sheikh Albani waliokwenda watuletee faida. Kusema Sheikh amesema hivi, amesema kundi. Kwa hiyo waeleza wale waandika. Hawa waliokwenda kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz watuletee faida, waandika. Yani kumaanisha kuwa hawezi, wasingeweza kujigawa. Yani wasingeweza mtu kusikiza huku, kusikiza huku, kusikiza huku. Ama leo kukaa kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz, kesho kukaa kwa Sheikh Albani, kesho kukaa, hawataweza. Ni lazima ustiki kwanza na Sheikh mmoja. Tumeelewana? Yani maana mtu asiyasema sasa mbona tu stiki na Sheikh mmoja na hapa kuna mashekhe wawili, watatu, wanne, watano. Hapana, si hivyo. Makusudio ni kuwa unaanza kitu, unasoma kitu, Unakielewa vizuri, unakifanyia murajaa vizuri, alafu baadaye ndo unasoma kitu kingine. Tumeelewana? Hilo ni swala la tatu. La mwisho inshallah ambalo tutamalizia kwa wakati huu ni kudhibiti ilmu kwa murajaa. Kudhibiti ilmu kwa murajaa. Ilmu inadhibitiwa kwa murajaa. Bila murajaa ilmu inakwenda. Yani mathalan leo sisi tumesoma kuhusiana na masala ya auliyaullah, tukaona maulama wakieleza ni nani wali. Taib, hii nani wali leo kila mmoja sasa ajua, kwa sababu tumetoka kusoma, kwa hiyo vichwa bado vinafanyaje? Bado viko moto. Lakini baada ya dakika 15 au baada ya masaa mawili matatu, siku mbili tatu, haya tuliosoma leo tutayasahau kama hatukuwahi kuyasoma. Kwa hiyo lazima talib ilma na wird ya muraja, na hakikisha kile ulichokisoma unarudia, unapitia tena, unaangalia, unapitia tena, unaangalia, unapitia tena, unaangalia. Kitabu kikimaliza unakirudia. Kuna baadhi ya maulama rahmatullahi alayhim walirudia zaidi ya vitabu au kusoma vitabu zaidi ya 50 mara. Zaidi ya 50 mara. Yani wewe watarajia mtu amesoma kitabu halafu akakirudia, akakisoma tena, halafu akakirudia, alafu alipokona ameshaweza vizuri akaanza kufanya murajaa zaidi ya mara 50. Waonaje kwenye hicho kitabu mtu? Ndio kisa ile yaeleza mmoja katika salaf alikuja akawa anafanya mudhakara wa ilm hadith, hadathana fulan an fulan an fulan an fulan, siku mzima kwa akifanya mudhakara wa ilmu ya hadith. Mara mama mmoja akasikia, akamwambia, mwanangu, wewe fanya mudhakara wa hiyo hadithi moja, mimi nishahifadhi tayari, wewe bado tujahifadhi. Yule bwana akanyamaza kimya. Baada ya muda akaja akamwambia, mama, wakumbuka ile hadithi niliyosoma siku ile? Hebu usome, ambaye nishasahau kitambo. Amwambia, basi mimi nilikuwa nikirudia ili asinipate kama haya yako. Walidhalika baadhi ya salaf walikuwa hawalali usiku kwa sababu ya murajaa. Si mchezo Sheikh kuhifadhi asanid za hadithi, si mchezo. Bila ya murajaa na himma ali ya huwezi. Sisi leo alhamdulillah kuna baadhi ya mambo katika ilmu yamekuwa kwetu ni sahali ambao tuweza sema labda hatuna umuhimu mkubwa wa kuyahifadhi, lakini kwa wao ilikuwa ni mambo muhimu na mambo magumu mno kuhifadhi asanidi za hadithi an fulani an fulani an fulani an fulani. Kwa hiyo murajaa, usisome kitabu leo ukimaliza uende ukakiweke kwenye shelf mpaka siku ya kuja tena ukije usome. Usifanye hivyo. Usisubiri mpaka wakati wa ikhtibarati ndio utoe vitabu. Wakati wa ikhtibarati huyo mtu anahifadhi saria wa yakhruj saria, anahifadhi kwa haraka na vinatoka kwa haraka. Kwa hiyo tujitahidini mambo haya manne insha Allah tuyadumishe katika maisha yetu ya kusoma ilmu ya Allah Jalla wa Ala. Tusiyawache. Tukiyawacha mambo haya basi huenda tukakosa yale makusudio. Yako mengi, lakini haya ni katika yale ambayo muhimu katika kusoma hii ilmu. Wallahu ta'ala.